Hivyo kwa upande lise kwa haraka haraka kabisa tunapoangalia human resource ama wahudumu wa afya, ni kweli kuna upungufu, lakini kuna mikakati tunaendelea kuweka, na nafikiri umeona kwa mitandao wakati kama huu tutangaza nafasi za kuongeza hawa wahudumu na interviews zinaanza mwezi ujao. Kwa hivyo tunaendelea kuongeza, maana kuna wale wanaondoka kwa sababu pengine amefikisha ile miaka ya kustaafu. Kuna wale ambao pengine wamepata kazi mahali ingine wanaondoka, na kuna wale pia wanatuacha kupitia hali ya kifo. Kwa hivyo lazima tuongeze kuhakikisha kwamba ile namba ambayo inatakikana imetimia. Na mambo na madawa, ulitaja madawa, ni kusema kwamba katika hicho kitengo tumeweka mikakati kuhakikisha kwamba tunapata dawa kwa wakati ambao unafaa, na kila kota, kila robo ya mwaka tunahakikisha kwamba tumeleta madawa, na tumekuwa tukizingatia sana lile shirika ambalo linaleta KEMSA kutupa madawa, lakini tumefika mahali tunaona ya kwamba tunapotegemea shirika moja tunapatwa na changamoto, maana ile shirika sana sana wakati mwingine haina madawa yote. Kwa hivyo hivi juzi juzi mwezi wa Disemba tumeingia katika memorandum of understanding, mkataba kuhakikisha kwamba tumeongeza shirika lingine ambalo tunaliita Mission for Essential Drugs and Supplies, MEDS, na nafikiri unalijua vizuri sana, maana linasimamiwa na Kanisa Katoliki. Kwa hivyo hao pia tumeona wanafaa kutuletea madawa, maana wako na mikakati kuhakikisha kwamba ile quality ya dawa na pia safety iko sawa. Kwa hivyo upande huo tumefanya huo mpango, na hizi dawa zinapokuja zinaenda mpaka kila, tumehakikisha kwamba zinaenda kwa mlango wa hicho kituo. Zikitoka kama ni KEMSA, hakuna mahali zinawekwa katikati ndio ziweze kupotea potea. Ile gari ndio hilo hilo linapeleka dawa mpaka mlangoni wa kituo ambacho kina kituo cha afya. Alafu pia lingine ni kwamba wakati tunaagiza, kituo ama yule mhudumu anafanya kwa ile kituo ndo anatuambia zile disease pattern mahala pale, ili dawa ambazo zinafika pale zinatumika vilivyo. Maana tukifanya kuanzia juu kwenda chini, utaona ya kwamba tutazaleta madawa ambayo hataitumika mahali fulani, maana magonjwa hayafanani. Kuna areas kuna magonjwa yake, patterns ziko tofauti tofauti. Kwa hivyo tumesema round hii tunafanya ile tunaita pull system, si push. Tunaleta dawa pale central, tunaziweka pamoja, afu tunaanza kusambaza. Unakuta kituo kimesukumiwa madawa ambayo hayatatumika mahala pale, mwishowe yanaharibika na tunapata hasara. Au upande wa infrastructure ama muundo msingi wa afya, ambapo hapa ni mijengo pamoja na equipment ama mashini za matibabu. Hapo pia tumejaribu jaribu kuweka kuhakikisha kwamba kuna mashini na ile mijengo ambayo pengine haifai tumezidi kupanua ili kuhakikisha kwamba hiyo mijengo ama zile equipment zinapokuja zinapata nafasi ya kuwekwa. Sasa hii vile unavyojua pale Moi umeona tumejenga ile AIK Center, na pia tunaendelea kumalizia ile cancer center. Haya, mpande wa healthcare finance ama fedha za kusimamia, maana mambo yote haya pasipokuwa na fedha ya kutosha hayaweza kaenda, kama vile kuajiri, kununua madawa na kadhalika. So katika bajeti zetu idara ya afya huwa inaangaliwa sana, ijapokuwa tuseme tumepata tunapewa zile pesa za kutosha, lakini kwa sababu mahitaji ni mengi na vile ujuavyo mgao wetu kama kaunti si mkubwa sana, lakini hivyo hivyo idara ya afya inaangaliwa ipasavyo kuhakikisha kwamba tuko na angalau kuna huduma zinaendelea. Alafu upande wa healthcare, I mean health information system, saa hii tuko katika mikakati ya kuhakikisha kwamba hospitali zetu ziko digitalized. Tuko na mpango tunaenda kufanya ambao unaitwa Afya KE ama Afya Kenya, kuhakikisha kwamba mahospitali zetu zinaenda kuwa paperless. Tumejiwekea target ya kwamba kufikia March mwaka huu hospitali zetu zote zitakuwa digitalized. Kuna hiyo sehemu ya leadership. Wajua mambo yetu unaweza fanya haya, upe pesa fanye nini, lakini kama leadership and governance katika hii sekta, kuanzia mahospitali, kuanzia dispensaries, health centers na mahospitali, na kama hakuna governance properly, then utapata hivi vifaa vitatumika vile inavyotakikana. So kufikia sasa gavana wetu Asha gazette, asha appoint na kugazette County Health Management Board na pia Hospital Management Boards za hospitali zetu nne, na pia sheria inanipa ruhusa mimi kugazette zile rural facilities health committee. Kwa hivyo kila kituo kiko na committee ambayo sasa ni macho ya wananchi ndani ya hivi vituo vyetu vya afya. Kwa hivyo kabla chochote hakijafanyika, kama ni bajeti ama nini ama matumizi yote, lazima ile bodi ikague na iseme kweli hili linafaa, kwa hivyo tu tufanye. Kwa hivyo in terms of leadership and governance tuko na hiyo. So na generally kuna supervisions tunafanya kuhakikisha kwamba healthcare delivery inaendelea vizuri. Kwa hivyo hiyo mkakati yote tumeweka. Hali halisi ni kwamba vile nilitangulia kusema, kila kota ama kila robo ya mwaka tunahakikisha kwamba tumeleta, lakini ukweli ni kwamba huwezi ukapata dawa zote kwa hata hospitali zile za kibinafsi, kwa sababu kuna magonjwa mengine yale tunasema pengine yako rare kidogo. Sasa hatuwezi tukaleta hizo dawa kwa sababu utapata zikiletwa pengine zitakuja kuharibikia hapo. Lakini kwa ujumla zile essential drugs tunahakikisha kwamba ziko katika vituo vyetu. Kwa hivyo tunahakikisha zimekuja, na pia hospitali zenyewe kwa kaunti kuna bajeti imewekwa pale, tunanunua madawa in bulk. Alafu hospitali pia zenyewe kupitia ule mpango tunaita health improvement financing, zile fedha wanakusanya pale pia huwa zinachangia kujaza zile gaps kuhakikisha kwamba yale madawa inahitajika ama vile vifaa vinahitajika katika matibabu viko. Sasa mambo ya gloves, hujui imekuwa sasa ni ile dhana ya kwamba ati gloves hamna. Sijai ingia kwa kituo chochote nikapata mhuduma na anafanya kazi na mikono plain ama bila gloves. Sasa hilo ni ile general thinking ya kwamba mtu kusema gloves hakuna, gloves hakuna. Sasa na pia si gloves peke yake ndo zinahitajika in terms of non-pharm, si hizo peke yake, kuna mambo vitu vingi ambavyo na sijui kwa nini gloves ndio imeingia kichwa cha watu ya kwamba kila wakati tunapotaja upungufu wa vifaa, kitu cha kwanza ati ni gloves hakuna. Mambo ya gloves tumeshughulikia na kwamba hakuna mtu ambaye ataambiwa eti enda kanunue gloves ndio ukuje utibiwe. Lakini kuna vile nimekuambia madawa, kuna wakati utaambiwa umepata hizi tatu, hii moja hii hatuna kwa sababu hii haiko, enda ukanunue. Maana vile nasema si rahisi kuwa na ati na dawa zote. Na wakati mwingine unaweza pata pengine mtu ni wa hypertension ama msukumo wa damu, na unapata pengine amekuwa akitumia dawa fulani zile za serikali ziko kwa ile essential drugs list, lakini daktari anaweza akasema, akaona kwamba huyu mgonjwa ametumia hii dawa sana, wacha nimbadilishie. Anapombadilishia, pengine hiyo dawa haiko kwa ile approved nini list ya essential drugs, ataambiwa uende ufanye nini, kanunue nje ili tuone kama kutakuwa na mabadiliko.
Kwa hivyo kwa maneno yako tuseme madawa yapo, ni vile hauwezi ukapata yote.
Kweli. Naam,
Okay. Vizuri sana. Nikirudi kwako mheshimiwa, je, kaunti iko na mipango ipi kuhakikisha kwamba imeboresha miundombinu ya zahanati na hospitali zetu? Je, mko na mipango labda pengine ya kupanua zingine, ya kuongeza na mambo kama hayo? Mipango katika hospitali haswa hii yetu ya rufaa ya Moi na katika zahanati zingine katika kaunti yetu?
Asante sana Bi Rebecca. Ni kweli tuko na mpango, maana hapa Moi kile ambacho tunazingatia sana ni kuongeza zile tunaziita specialized services, expansion ya hizo tunaziita hizo specialized services, na madhumuni ya kufanya hivyo ni kuhakikisha kwamba tumepunguza refers ama zile rufaa kupeleka watu Mombasa na kwingineko. So tuko na mipango ya kuongeza, maana saa hii zile special services tuko nazo, kuna zingine inabidi lazima tutume watu kule Mombasa. Kwa hivyo katika mpango wetu tunataka all surgical services ziwe zimepatikana hapa Moi, ndio kwa bajeti ambayo tulikuwa tumeweka mwaka huu, tulikuwa tunapanga ya kwamba tujenge ile tunaita surgical block ili wagonjwa ama wagonjwa wote ambao wanahitaji upasuaji ili waweze kufanyiwa upasuaji hapo, na madaktari tayari tusha train, county tayari isha train Tuko na general surgeons, tuko na obs-gynes, tuko na orthopedic surgeons, tuko na urologist, tuko na ENT surgeons, so tayari wako tayari. Kilichoko tu ni huu upanuzi, alafu na mambo mengine ili hizo services zifanye ni kupanuliwa. Lingine ni kwamba tunataka kupanua mambo ya oncology ama mambo na saratani, kwa sababu kaunti yetu hii tuko na wagonjwa wengi ambao wanapatwa na hiyo tabu ya saratani, na mara nyingi inabidi tuwatume Mombasa. Hilo tunakimbia sana ili kuhakikisha kwamba hiyo huduma hiyo imepatikana hapo na zinginezo. Kwa hivyo mpango katika hospitali yetu kuu ya rufaa hapa Moi ni kuhakikisha kwamba tumeongeza hizo specialized services.
Kabisa. Nimekumbuka juma lililopita kama sijakosea, nafikiri any one of you mnaweza jibu. Kulikuwa na lalama mitandaoni kwamba bed sheets ni chafu, watu inalazimu waende na bed sheets zao. Nafikiri ni nafasi tunaopatia muweze kujieleza. Inaweza kuwa ni waziri ama mmoja wenu anaweza kajibu kwamba ni kweli inasemekana kwamba mtu inabidi ukienda pale hakuna bed sheets, ama kama zipo ni chafu, kama ni neti hakuna. Ikasemekana kuna fununu kwamba labda mashini zile za kufua ama watu ambao wanapaswa kufua. Tatizo lilikuwa lipi?
Tatizo, wacha nianze na hiyo ya neti. Hiyo neti hiyo nakanusha, neti ni nyingi ajabu, na ukipata nafasi dada, ingia Moi, uliza neti, uangalie wewe mwenyewe kwanza na upeleke store uone ile idadi ya neti ambazo tuko nazo, maana neti hata kama kaunti tununue tunapata kutoka kupitia kwa hii nini Global Fund kwa huu mpango wa ama hii program ya malaria. So neti ni nyingi mpaka tumegawanya mpaka vijijini. Hata hii store ya Moi ilijaa, hata zingine tumeweka pale Ndovu Health Center. So mambo ya neti hiyo si jambo la kujadili, neti ziko za kutosha. Haya, mambo ya bed sheets. Bed sheets changamoto tuko nayo. Mashini ni kweli mashini iliharibika. Mashini iliharibika na si ya Moi peke yake. Sijui ni shetani gani alitukumba. Mashini zetu tatu, laundry machines, hii ya Moi, ya Wesu Hospital na Taveta zikaharibika karibu wakati mmoja. Kwa hivyo mashini tunatumia moja ile ambayo iko Mwatate. Na capacity yake si kubwa vile, ni 35 kilograms capacity. Sasa utapata Moi Wesu tunategemea hiyo hiyo mashini moja pale Mwatate. Kwa hivyo tunaosha nguo kwa, wanapanga foleni kuosha hizo nguo. So wakati mwingine ndo unapata pengine tunalemewa. Sasa si ati shiti ziko, ziko. Sasa changamoto ni hiyo, na tayari tushafanya mkakati ya kuhakikisha kwamba hizo mashini zimekuja. Tunavyozungumza ziko njiani, maana tulikuwa tumetaka mashini kubwa kama hapa Moi tunataka 45, I mean 90 kg, 90 kilogram machine. So na Wesu 60 kg na Taveta 60 kg. Sasa hizi mashini haziko Kenya, so imebidi zifanywe nini? Ziwe imported, zinatoka ng'ambo.
Zitumane.
Kwa hivyo ziko njiani na tumehakikishwa kabla hii wiki haijaisha hizo mashini zitakuwa zimefika. So changamoto imekuwa ni hiyo. Si kwamba ati sheets haziko, sheets ziko, lakini ni mashini ambazo zimetutatiza.
Kwa hivyo ilikuwa ni kwamba ni kweli ilikuwa na uhaba wa hizo sheets, lakini kwa sababu ya mashini.
Wacha niweke hivyo. Ni kwa sababu ya mashini, lakini ni swala tumelishughulikia.
Labda
Asante sana. Mambo ya madawa pengine sijajirudia sana, lakini niruke tu nirukie hilo la chemist. Mimi nakumbuka wakati huu tulikuwa na mpango wa wale clients wetu ambao walikuwa na NHIF. NHIF wakati huo ndio tulikuwa na mpango ya kwamba ukienda hospitali unaandikiwa prescription, alafu unaenda chemist, alafu baadaye hii chemist inatuma bill kwa hospitali ili walipiwe. Kwa hivyo wakati huo mgonjwa ambaye ako na NHIF angechukua dawa bila kulipa pale kwa chemist. Hii ulikuwa ni mpango chini ya NHIF. Baadaye NHIF walikuja wakakata huo mpango, kwa hivyo na sasa hivi mnajua ya kwamba NHIF haiko, tumeruka tumeenda mambo ya SHA SHIF. Kwa hivyo huo mpango ndio ukasimama hivyo. Haukuwa ati ni kila mtu, nilikuwa ni mpango wa wale clients wa NHIF, lakini baadaye NHIF walikuja wakaanza kukataa kulipa such claims. Kwa hivyo Ikawa sasa huu mpango umeondolewa.
Je, labda una mpango wa kuweza kufuatilizia na hii mambo ya SHA, labda watakubali na baadhi ya maduka ya madawa?
Walikataa wakati huo. Sasa kwa hivyo hata saa hii vile hata saa hii SHA sasa ni shirika lingine.
Labda
Sioni kama huo mpango utarudi. Haya, wametaja mpango pia wa wanafunzi kujifunza katika hospitali zetu KMTC.
Hawa KMTC. Naam.
Hawa wanafunzi lazima tuwape nafasi ya kujifunza na mahali pa kujifunza ni hospitali. Sasa watu wengine wamekuwa wakisema ati wanafunzi wasipewe nafasi hiyo. Sasa wasipopewa nafasi hii watakuwa wanafunzwa theory theory, na mambo ya medical ni practicals.
Na huwa mara nyingi wakiwa pale katika kujifunza lazima kuna mtu anawasimamia.
Wanasimamiwa, lakini sasa watu wengine hawaoni, wanaona tu wanafunzi peke yake. Hakuna wanafunzi wanaweza wakakaa kwa wadi ama maeneo yote pasipo mtu wa kusimamia yule ambaye amehitimu. Kwa hivyo wale huwa tunapata pengine wanafunzi wako 10 alafu yule amehitimu pengine ni mmoja, pengine hapo sasa ndio haumuoni. Lakini kawaida mpango ulioko ni kwamba lazima wanafunzi wawe na mtu ambaye anawasimamia. Na juzi juzi tu tumefanya appointment ya mtu wa kusimamia, tunamwita nani?
Clinical instructors.
Eh?
Clinical instructors.
Kuna ile nani?
Labda pengine lizungumzie.
Pengine chief atazungumzia. Kuna ofisa maalum tumetenga kwamba anafanya hiyo kazi kuzingatia kwamba wanafunzi wanasimamiwa, wanaelekezwa ili watakapomaliza katika kile chuo. Sio sasa shamaliza hivyo anapewa license next, pengine mwezi unaofuata anapewa nini? Anapewa ajira. Huyu huyu tutakuja kutuhudumia. Sasa tukimnyima nafasi hiyo ya kutangamana na wagonjwa ama kuanza kufanya practice, itakuwa pengine tunamnyima nafasi ya masomo. Sasa lile limetajwa, kuna kesi moja nilishughulikia ya mtoto kutoka Kasigau, sasa kumtaja jina, ambayo sasa wanasema ati alidungwa kafura. Pengine daktari ataeleza mambo kama hayo hutokea hata akidungwa na qualified nini, maybe nurse ama clinical officer. Mambo kama hayo hutokea once in a while, na sio ati ni wanafunzi peke yake ambao wanaweza kusababisha mambo hayo. Kwa hivyo acha nitaje haya alafu niwapea nafasi wenzangu pengine waongeze lingine ambalo pengine limeulizwa hapo ambalo sijalitaja.
Karibu. Naam.
Asante sana. Hilo swala la migomo, vile tunavyojua wahudumu wetu wa afya walikuwa kwa mgomo mwezi wa nane, wa tisa, na katika wakati ule wa mgomo tuliketi chini na wale viongozi wao wa unions na tukaandikisha ile tunaita return to work formula ambayo sasa kufikia saa hii tunaendelea kuitimiza hiyo return to work formula. Kwa hivyo masuala mengi hata yale unayoona saa hii, zile national unions wanatoa taarifa ati kutakuwa na mgomo, mambo yale yale ambayo wanayataja ndio haya tumekuwa tukiyashughulikia. Na mengi sana sana ni yale ambayo yanahusu maybe mishahara yao kulipwa kwa wakati unaofaa. Na kufikia sasa kaunti hii tunashukuru gavana wetu amehakikisha kwamba mishahara ya wahudumu wetu kwanza mwezi huu wa mshahara wa Disemba ulitoka tarehe 28. Kwa hivyo hilo swala tumelishughulikia. Lingine ni kwamba marupurupu yao pia yamelipwa kwa wakati unaofaa, na mambo kama zile wanaziita maybe deductions zao zikikatwa, zinapelekwa mahali zinatakikana kupelekwa. Saa hii hakuna deduction ambayo inabaki saa hii kuanzia mwezi wa 9 kwenda mbele, na kisha kwamba hizo deductions zimeenda. Na mambo kama pia hilo walikuwa wamelitaja kwamba kuna shortages ya staff wanakuwa overworked. So umesikia kwamba tayari County Public Service Board yetu imefanya mpango, washatangaza nafasi kadhaa za kazi, kwa hivyo wahudumu wataenda kuongezewa. Na mambo na medical cover, insurance cover, hilo lilikuwa pia ni jambo ambalo kuanzia mwezi wa 4 nafikiri NHIF iliposimama, pia ile comprehensive care ilikuwa imesimama sasa, lakini saa hii kaunti imeweka mpango ya kwamba tunapata hiyo medical cover kutoka kwa insurance inaitwa Jubilee. Kwa hivyo haya mambo mengi ambayo yanahusu maslahi ya wahudumu wetu yameshughulikiwa na sioni vile wataingia kwa mgomo tena wakati tayari tunashughulikia haya mambo.
Mheshimiwa, kuna hili swala ambalo umesema kwamba neti ziko, lakini kuna msikilizaji mmoja amepiga simu kutoka hapa Voi akasema kwamba hivi majuzi alikuwa na neti zilikuwa hazipo na shiti pia zilikuwa, nafikiri amesema hazipo ama ni zimechakaa. Hizi neti na hizi shiti zilikuja lini?
Neti zimekuwa, tulipata ile distribution ilikuwa wakati ule tulifanya distribution, tulipata
Last year.
Ilikuwa towards
Say November.
Yes, neti zilikuja Novemba. Kama unataka ujue mwezi ni Disemba mwaka jana. Na shiti ninavyozungumza saa hii, wiki iliyopita neti I mean, shiti mpya za Moi Hospital zilikuwa zinapigwa chapa, zile zimekuja, zilikuja na dawa, zile zilikuja kwa hiyo awamu ya pili, second quarter zilikuwa zinapigwa chapa. Kwa hivyo sielewi wanataka sasa, pengine tuambie hivi, kumaliza vile Wataita husema, kumaliza kiu ni kwenda mtoni. Waende pale Moi, waende wafungulie store, waonyeshe hizo neti ambazo wanadai. Pengine niseme hospitali ya kuweka ile tunaita preventive maintenance plan. Yo kila mashine, hata gari, gari iwe mashine aina yoyote, inatakikana iwe na ile preventive maintenance plan, PMP. Ni kweli ile mashine, tuseme ile ya Moi kwa mfano, ni mashine ya 2011, ilikuwa supply 2011 before devolution. So tayari ilikuwa imezeeka. Alafu ilikuwa na workload kubwa, maana mashine yenyewe size yake ilikuwa ni 45 kilograms. So wakati tu ile ya nini ya Vesu ilipovunjika, sasa ilikuwa inabidi ioshe beddings za Vesu na pia za Moi. So licha ya kuwa mzee, pia ilikuwa overworked. So naweza nikasema ile kuwa overworked inaweza kuwa ilikuwa ndio sababu kuu ya hii mashine kuvunjika. Yeah.
Kumjibu tu ile wa Taveta, naona anatuma tu, anasema madam amesema kwamba atafika Taveta, ataangalia hali halisi. Kwa hivyo ujumbe wako umefika. Kuna mmoja alikuwa ameuliza kuhusu drugs, nini huwa inafanya zinakosekana kila wakati, na je, anahisi kuna deal za kuuza dawa, labda pengine kuna mtu ambaye ni supplier wa, yani anachukua huku na anawaregeshea mkono, unachukua na, is it possible? Sijui nani atajibu hilo.
Dawa za serikali huwa zimepigwa chapa, kama zile za KEMSA zimeandikwa KEMSA. Ningependa kuwauliza hao hao washaenda chemist wakaona wanauziwa dawa ya KEMSA? Na nitawaomba wananchi kwa unyenyekevu, unapoenda chemist yoyote upate dawa imepigwa chapa ya serikali ama KEMSA, watupe habari. Kufuatilia tunafuatilia, maana vile tuko kama County Department of Health. Wajua watu wengine wanafikiria ni waziri peke yake ambayo anafanya supervision. Chini yetu tuko na timu zingine zinafanya. Kwa mfano pale juu tuko na County Health Management Team ambayo iko na wataalamu tofauti tofauti. Katika sub county pia tuko na sub county health management team ambayo zinasimamia kila sub county. So mara kwa mara huwa wanafanya supervision. Na katika hospitali yenyewe kuna ile health management team ambayo inaongozwa na medical superintendent. So tuko na hizo structures za kuhakikisha kwamba supervision inafanywa. Na mara kwa mara sisi watatu hapa juu, tukiwa hapa juu, pia huwa tunateremka, tunaenda tunaangalia kwamba yale ambayo zile ripoti tunapata kutoka kwa CHMT, sub county HMTs na hospital HMT ni kweli yale ambayo wanatuambia. Na vile umesikia, wiki inayokuja tutakuwa Taveta. Na huwa hatutaki kutangaza, lakini kwa vile imetubidi, tumetangaza.
Imetubidi, maana wengine wanalalamika kutoka mashinani pale.
Kwa hivyo structures ziko za kuhakikisha kwamba tumeangalia ama tumefanya supervision.
Inaeleweka.
Kwa hivyo si kwa vile wasifikirie ati kama waziri hajaonekana Taveta, sina macho pale, niko na macho. Langu ni kuhakikisha wananchi wa Taita Taveta, serikali ya kaunti ya Taita Taveta ikiongozwa na gavana wetu His Excellency Dr. Andrew Mwadime, EGH, inaendelea kupea kipaumbele mambo ya afya. Kwa hivyo wasiwe na wasiwasi, mambo ya afya tunayashughulikia. Hatulali mara nyingi, tunafikiria jinsi ya kutatua Japokuwa changamoto ni nyingi, haswa za kifedha. Vile ujuavyo, mgao wetu kama kaunti ni mdogo. Sasa katika ule uchache wetu tunazidi kuenda mbio kuhakikisha kwamba vile director alikuwa ametajataja hapo, hata tunajaribu kutafuta partners kuhakikisha kwamba watusaidie kufanya project zingine, maana ule mgao vile tumesema ni mdogo, kuhakikisha kwamba tumeongeza sasa hizo katika hiyo bidii yetu kama kaunti ili tuweze kufanya mambo kadha wa kadha. Kwa hivyo hatujalala, tuko mbioni kuhakikisha kwamba tumetumia mbinu tofauti tofauti ili tuhakikisha kwamba huduma zetu zinaendelea, na pia tumezidi sasa kuangazia sana mambo ya preventive and promotional nini health services, maana hiyo ni rahisi na haitumii, si gharama, haina gharama kubwa kama kutibu. Kwa hivyo tumeanza ule mpango pia community health strategy. Umeona tumeweka wale tunayowaita community health promoters kwa mpango, wanatusaidia pale mashinani ili kufanya screening, na nazidi nitaenda kuwahimiza wananchi wetu tukue na hiyo tabia ya health nini seeking, tuwe na ile health seeking behavior. Ni kwamba mtu asingojea ngojeke tuende kutafuta matibabu. Tumeweka wale CHPs kama ni mambo na blood pressure, wapimwe mapema, maana ikijulikana mapema ni rahisi na pia itagharimu pesa kidogo kutibu. Usingojea umelazwa chini, maana hizi non-communicable diseases, magonjwa ambayo hayaambukizwi, yamezidi hapa Taita, lakini yakijulikana mapema itathibitiwa mapema na gharama haitakuwa juu. Na lingine pia wazingatie lishe bora vile watakavyoelezwa na wale maafisa wetu wa afya pale nyanjani, na pia wazingatie usafi ili tupunguze magonjwa, tusiwe wagonjwa kwanza ndio tuanze kukimbilia huduma. Hayo ndio nitasema kwa tunapoendelea kumaliza.
Asante sana.